Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaomba msaada kwa sababu huu ni msikiti na hapa tunafanya ibada takribani kila siku tunafanya ibada sala tano. Lakini tuna tatizo linalotusumbua ni maji. Maji ya kutawadha inakuwa ni kazi. Kwa sababu msikiti wetu huu uko mlimani na kufikia mahala maji yakawa hakuna mpaka tunachota maji kwa kichwa. Kwa hiyo tunaomba ufadhili tupate kisima inshallah. Tumeshawaleta watu wa kutafiti kuangalia wapi penye maji, wamekwisha tuonyesha pahala ambapo yalipo maji. Tulivyoleta watu wa kupima walituonyesha kwamba maji yanapatikana maeneo haya. Kutoka hapa kwenda chini mita 80 ndipo yanapopatikana maji. Gharama aliyoiomba, tumeshawasiliana na wachimbaji wa aina mbili. Mchimbaji wa kwanza alituambia ni milioni 14 na mchimbaji wa pili alituambia milioni 9 na laki 6. Ukiweka pamoja na matenki inakuwa milioni 12. Kwa hivyo tunaomba msaada inshallah tupate maji kutawadha, kwa sababu tuna madhaifu sana. Ukiangalia kuna teni letu ni ndogo ambalo hili ndio kuna teni ambalo huwa tunahifadhi maji, lakini ni ndogo ambalo linachukua maji kwa kichwa, na bomba lenyewe tulionalo ni hilo hapo, lakini huwa linakaa zaidi hata ya wiki haitoi maji. Kwa hiyo maji kidogo tunasumbuka, tunahitaji tupate msaada wa maji, lakini pia hata vyoo vyetu ni vibaya. Na hapa ni chooni, hivi ndio vyoo vyetu. Ina maana ni katika mapungufu ambayo tulionayo. Ukiangalia chini palivyo, eba choo chenyewe ndio hichi hapo. Kwa hiyo tunahitaji angalau vile vile tupate kujengewa na vyoo vile vile. Yote ni matatizo ambayo tulionayo hapa. Tukiangalia mlango huu, ina maana Waislamu wote hawa ambao uliwaona wanategemea kuingia Baitul Khalai yao ni hii. Na jambo ambalo ni linakuwa lina udhaifu sana. Kwa hiyo tunaomba msaada inshallah, maji, vyoo, kadiri ya hali mtakavyowezeshwa inshallah, lakini hasa tupate kisima itakuwa vizuri zaidi. Basi inshallah. Lakini pia lingine, kama unavyoona msikiti wetu madirisha yake jinsi yalivyo, ina maana bado tunahitaji vile vile tupate madirisha mazuri ambayo yatakiwa ndani na level ya msikiti inshallah, kadiri ya hali. Basi tukutakie kila la kheri, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.